Bwana ni mtangazaji wako wa kampuni ya Lugora Media kutoka Dar es Salaam, Tanzania, nikikutangazia matangazo haya moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Leo hii nakupa habari motomoto kutokea mkoani Singida, sehemu ya wilaya ya Ikungi, katika mbunge wetu Elibariki Kingu, mbunge wa Ikungi Magharibi, ambapo alifanya mkusanyiko mkubwa wa watu wanaompenda katika wilaya yake ya Ikungi, sehemu ya Puma. Elibariki Kingu yupo katika kusimamia ilani yake ya CCM aliyokuwa ameahidi, na kwa ajili ya kuweza kutimiza kile tu alichokuwa amekiahidi. Elibariki Kingu aliahidi mambo mengi, aliahidi kutoa magodoro, aliahidi kutoa simenti, aliahidi kutoa mabati, aliahidi vitu mbalimbali, lakini vyote amevitekeleza katika majumba ya ibada, misikiti, makanisa, taasisi mbalimbali, vyote amevitekeleza hivi leo tarehe 3 mwezi wa 8 2021. Hakuishia hapo, Mheshimiwa Elibariki Kingu alizidi kusema kwamba na hapa sio mwanzo, bado atazidi kuendelea kufanya makubwa na kushirikiana na wananchi wake. Kikubwa ni kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie apate afya njema ili aendelee kutumikia Watanzania. Elibariki Kingu ambaye sasa hivi kwa mkoa wa Singida wanamuita ni kama mfalme, kutokana tayari sasa hivi sio mbunge tu wa Singida, ni mbunge wa dunia. Na maana tayari katika wabunge kwenye bunge la dunia amepata nafasi ya kuchaguliwa kwenda kushiriki kwenye bunge la dunia. Hivyo yeye yupo kwa maslahi ya Watanzania wote. Anachoomba ni kuombewa kwa Mwenyezi Mungu apate baraka na afya tele kwa ajili ya kuendesha mambo yake. Elibariki Kingu ni mbunge machachari, mbunge kijana ambaye anafanya mambo yake vizuri. Ameahidi mengi kuyatekeleza, ikiwepo barabara ya kutoka Ngongosoro mpaka Gilansoni itawekwa kwenye kiwango kizuri, na kama haishi hapo, kutoka Gilansoni mpaka Puma napo pia barabara ameahidi itatengenezwa vizuri. Haitoshi, kuanzia Sepuka mpaka Mgungila kote barabara zao zitakaa vizuri, na kama haitoshi, kuanzia Puma mpaka kwenda, ndugu mtazamaji, Uibia nako ataweka vizuri. Hajaishia hapo hapo, amesema yupo tayari kushikamana na vijana, ambapo aligawa katika timu rukuki zilizopo kata inayozunguka mji wa Singida pembezoni, kitwa kata ya Puma, ambao amegawa jezi mbalimbali kwa wachezaji wa mpira na kuahidi kutoa mpira. Ana mipira mingi ambayo alikuwa ameweka ndani ya gari yake kuwagawia kila wachezaji kwa ajili ya kudumisha mchezo wa miguu nchini Tanzania. Elibariki Kingu aliahidi vitu vingi, ni mtu mpenda burudani, na pia ameendelea kuiahidi kwamba kampuni ya Lugora Media iendelee kuwa vumilivu, maana ilikuwa ina ombi ambalo liloombwa kwa ajili ya kuboresha mambo yake ya uendeshaji. Amesema naomba niendelee kuvumiliwa na kusubiriwa na kisha kuniombea kwa Mwenyezi Mungu nipate afya njema. Ipo siku Lugora, kampuni ya Lugora itafurahi tu na kuona matunda yangu, kwa sababu kampuni ya Lugora inamiliki Watanzania wengi, inamiliki wasanii wengi, inamiliki vijana wengi na inasaidia wasanii wengi. Tofauti na hapo tu, amesema kwamba kampuni ya Lugora imekuwa ni moja katika kampuni zilizopo hapa nchini Tanzania ambazo zinajitolea kufanya kazi za kichama na za kiserikali pasipo kuzingatiwa malipo yoyote. Baada ya hapo, nitakuomba uendelee kusikiliza machache tu aliyoyaongea Bwana Kingu Elibariki leo hii tarehe 3 mwezi wa 8 2021. Asante sana, pata uhondo huo.
Washa moto. Kapa kapa. Msalimie Jumanne Mwenezi. Washa moto ewe. Twende. CCM mikono juu yoyo.
Watu wa CCM
Oh, mikono juu yoyo. CCM mikono juu yoyo.
Rusha mikono juu.
Oh, mikono juu yoyo. Magufuli mikono juu yoyo.
Bado sijaona mutoto ya Zambe.
Oh, mikono juu yoyo. Kingue mikono juu yoyo. Oh, mikono juu yoyo.
Ndama mutoto ya ng'ombe.
Mutaturu mikono juu yoyo. Oh, mikono juu yoyo. Yusufu mikono juu yoyo.
Zefania ndani ya Lugora Producer imara sana.
Oh, mikono juu yoyo. Nalia yoyo.
Yangu mimi hapa niliposimama naitwa Omari Majengo, nikiwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii. Viongozi wangu wa wilaya, ndugu yangu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ya Puma, naomba nichukue nafasi ya kuwaita viongozi wangu wa chama wa ngazi za kata wote mahali walipo, wanyanyue mikono mahali walipo, mahali walipo wanyanyue mikono wote, mpaka kule ulipo. Kama ni kiongozi wa chama basi unanyosha mikono, ndugu zangu.
Hakika Puma imependeza leo. Kama walivyosema wenzangu waliopita, mimi niseme Kingu ni mbunge wa milele. Labda mwenyewe aseme sasa basi. Mimi nilipofika hapa nimekuta yale magodoro, nikasema hakika hiki chomo. Simama imara kwa wananchi wako, na hawa wananchi wamekupenda zaidi. Kura 1800 kwa kura 600 ni pigo kubwa mno, yaani umeacha mtu mbali sana. Sasa mwenyekiti wa halmashauri ameshaongea hapa, lakini ana watu wake, ana wenzake, madiwani wenzie. Mimi naomba madiwani wote wasogee mbele hapa ili watu wao waone. Twende. DJ, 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 DJ. Sisi tumekuja hapa watu wa Puma kuwashukuru kwa kura zenu. Unapopewa kiasi basi lazima wewe utoe shukrani. Tumekuja kuwashukuru kwa kura zenu mlizotupa. Sawa jamani? Sisi waungwana, muungwana yoyote akipewa asema asante Puma, asanteni sana kwa kura zenu, asanteni sana. Sasa hawa wana kaida yao, wana zawadi madiwani. Sasa kwa hiyo kiongozi wao naomba atoke mbele hapa ili kabla, hapana, tuache kwanza tuwe zawadi, sawa eh? Alafu baadaye ndio wewe utashukuru. Karibu.
Anya wina mwana munye kingu, wina mwana mo. Anya wina mwana munye anya, wina mwana mubanga, wina mwana munye, wina mwana. Kujarira wagore bobole, wina mwana muba. Anya kingu behora zawadi, wina mwana mo. Anya wasomye sule inga we, hasomye sule ha. Anya wasomye sule inga kingu, hasomye sule haro, wamanye Kiingereza, wamanye good morning, wamanye genge, we, wamanye good. Kujarira wamanye Kiingereza, wamanye good. Anyaboma wamanye Kiingereza, wamanye good. Anya wina mwana munye mwana nenye wina mwana mura. Anya wina mwana munye kingu, wina mwana mubanga. Wina mwana. Anya mama kinyi kidogo, wina mwana. Wiwalia wina.
Mheshimiwa Kingu, huu ni umoja wa madiwani wakiongezwa kwa
CCM oye!
Madiwani oye!
CCM oye! Jamani, kule barabarani wangapi wako na mbunge wao? Mikono juu. Uliahe majifya huyo. Wale uliahe mwao wa. Aliko majifya. Anyamba mwibona. Habari ya mahikoa. Uma do mako uliwa. Bado ya.
Kusema asanteni Puma, mlitupa kura zaidi ya 1800 mwaka 2015. Imani yangu kwa Puma haikuwa kubwa kama hii ya juzi, na mimi leo nimekuja kuwaambia imani huzaa imani, na ndio maana leo ninawatangazia, mlisema shule yenu pale watoto wanabanana.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.